Ebana, suala la kumposti Hamisa kwenye mitandao yako ya kijamii, kwenye status zako za WhatsApp pamoja na mitandao mingine haitoshi yeye kuamini kama unampenda kwenye mahusiano yako. Hii kitu amemwambia nani na ni sehemu gani ambayo Hamisa pia anahitaji kupostiwa kwa wakati mwingine? Bwana, hapa leo ni kubwa kidogo kuliko zile ambazo si tumezizoea. Wakati dunia pia Afrika, TZA pia Tanzania tunajiuliza wakati huu Hamisa anadeti na nani, lakini ameamua kutupiga pia na hii hapa. Hili hapa ni tukio jingine ambalo limeacha watu pia midomo wazi, lakini kuna ndugu zangu pia wamefurahi kwa kile ambacho amekizungumza Hamisa Mobetto. Lakini unajua pia kumekuwa na story nyingi hapa katikati kati yake yeye pamoja na Lee Close. Lakini sasa hivi pia hapa Bongo nyumbani Tanzania kuna mwamba ambaye anadaiwa kwamba ndio jamaa ambaye alipambania hata ule upatikanaji wa Range Rover ambayo baadaye tulikuja kuambiwa ni kama alijizawadia mwenyewe, lakini za ndani kabisa tunaambiwa yuko mwamba ambaye alipambania hili jambo. So hiyo ni story pia ambayo huenda kuna siku utakutana nayo fresh tu, mimi nitakujuza kile ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Hamisa Mobetto. Oya, noma sana hii hapa leo. Najua utaenjoy kwa kile ambacho amekizungumza. So inabidi ukae kwa kutulia pia mimi nikupange kwa hii ambayo Hamisa ameamua kushare na sisi kwa siku hii hapa ya leo. Inaweza kusindikiza siku yako pia ikaifanya siku yako kuwa poa kuliko jana, au vipi vipi ndugu yangu? Unaweza kunitumia ujumbe wako sasa hivi ukazungumza na mimi na ukaniambia pia unaitizamia kutokea mitaa gani saa hii hapa. Hii hapa inaitwa HOT Chamber, Hot Chamber. Twende sawa na mikazeni wako, niko hapa pia kuhakikisha wewe unatabasamu. Sasa leo kwenye Instagram kumechafuka mara baada ya Hamisa Mobetto kuposti moja kati ya kigezo ambacho yeye anakiaminia sana, ikiwemo kupostiwa na bibi wake kwenye mitandao za kijamii. And that's why pia kuna watu wakajiuliza kwamba mbona hatumuoni huyo bibi akikuposti Hamisa, tupige change. Imepelekea pia mpaka washikaji kuanza kufukunyua fukunyua hivi kwenye baadhi ya kurasa wakijaribu kuangalia maybe kuna bro ambaye anamposti Hamisa sehemu yoyote huko. Hakuna, huko tunakutana na kina Rokole tu, sasa ndio hawa au oe, noma sana. Wakati naendelea kukupanga hapa, unaweza kuniambia pia kitu gani ambacho kinakufanya ukawa unahofia sana kumposti mwanaume wako au mwanamke wako kwenye mitandao za kijamii? Yaani ni kitu gani ambacho huwa kinakupelekea ile wenge, ama unaogopa kukutana na hizi kesi kama za kina Masanja baadaye huko? Washikaji bwana wana mind sana ukiwa unatamba na pisi yako. Kuna mwanangu alisema hapendi kumposti bibi wake cause anaogopa sana. Yaani anaogopa ile wanyakuzi. Unajua kuna washikaji wakiona unatamba sana na mwanamke wako au mwanaume wako, hapo ndio wanajaribu pia kujua kitu gani ambayo inakufanya wanatamba sana. So wanataka kutesti hivi au vipi? Sasa bwana Hamisa amefanya hiyo kuwa mada ya siku hii hapo ya leo. Zazai pia mimi ibidi nikujuze. Bana Hamisa anasema yeye kwenye mahusiano yake hani suala la wewe kumposti kwenye mitandao za kijamii haimaanishi eti kwamba wewe unampenda, ila ametoa sharti moja tu ama moja kwa mwanaume wake. So hii hapa ndo tunajiuliza, inabidi tucheck sana na mareseni yetu huko mtaani kwa mabro, kama utakutana na leseni yoyote yenye fesi mbili, mimi sijui kama inawezekanaga hizi mambo bwana, inabidi tufuatilie kitaalamu kama inawezekana hii, cause kuna time pia kuna mshikaji alitupostia kitambulisho ambacho kilikuwa kitambulisho kama cha kura hivi, kilikuwa kina sura mbili ya mtu na mkewe, yani wamewekwa kwa pamoja kwenye kitambulisho hicho hapo. Sema ilikuwa ni editing, sio mambo za serious, ilikuwa kama kufurahisha tu. So Hamisa amedai pia kwamba kama kweli wewe unamkubali na kumpenda, hategemei kuona unamposti tu kwenye mitandao za kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter pamoja na mitandao mingine, Matango, TikTokini huko pamoja na Snapchat. Hey, kweli Snapchat bwana. Noma sana. Anasema ana wish kuona anawekwa kwenye kitambulisho, no, kwenye leseni yako ya udereva, yani kwenye hapa bwana, ngumu sana Hamisa. Sasa sijui kama huyu mwamba ataweza. Hamisa bwana anasema anahitaji kuona mwanaume ambaye yupo naye kwenye mahusiano anamposti, anamuweka picha yake, sura yake inakaa kwenye kitambulisho au kwenye driving license ya bwana yake, yani kwenye leseni yako ya driver pale Anahitaji kuona na sura yako. So ukimwonyesha trafiki tu anamuona bibie pale. Sijui kama alikuwa anatania, but amesema ni moja kati ya kigezo ambacho yeye anakiaminia saa hii hapa. Maybe inabidi utumie leseni yake, so fanyeje? Oa, noma sana. Sema niko na happy, mimi nimeenjoy pia kwa hii hapa ambayo Hamisa leo ametusogezea. Kwa kile ambacho nimekupanga, unaweza kunijuza pia kile ambacho uko nacho. Time bado inatutosha sana. Endelea kuitizama HOT Chamber kutokea popote ambapo wana enjoy kazi ni wako. Mimi naitwa Samba, hadi mida ya baadaye baadaye sana. Endelea kuitizama Hot Chamber, make sure that una subscribe. Hiyo ndio njia nyepesi ndugu yangu ya